Naam, masalheri ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu katika runinga ya Mwanzo, ambapo hii leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 8 mwezi ni wa 5 mwaka wa 2023. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na tumekuandalia taarifa kemkemu ya hapa nchini pamoja na mataifa mengine, na kama kawaida unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Mwanzo TV, na hiyo ni Facebook na vile vile YouTube Mwanzo TV. Na tunaanza moja kwa moja na habari za siasa ama zinazohusiana na sheria za ushuru, ambapo kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga amewataka wabunge kukataa mapendekezo ya ushuru yaliyopendekezwa na serikali ya Rais William Ruto. Raila alisema amewaagiza wabunge wa muungano wake kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023, akisema ni adhabu ambayo Wakenya hawapaswi kuhangaishwa nayo. Kiongozi huyo wa upinzani alisema mapendekezo hayo ni tofauti kabisa na kama alivyoagiza William Ruto wakati akipiga kampeni ya kuwania urais wa mwaka 2022.
We've suspended demonstrations to give way for negotiations and talks, and also giving a chance for an honest discussion.
24 financial year is a piece of punishment that Kenyans should be deeply concerned about. We are shocked that anybody living in Kenya and who understands and appreciates what Kenyans are going through can come up with the taxation proposals the bill is making. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn its back so soon on the same people. The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom. The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope. We wish to make it clear from the outset that as a party, we will try our best to ensure that this anti-people budget is not passed by the National Assembly.
Na tuelekee sasa mbao wa pwani ya Kenya, ambapo mawakili wa mwinjilisti Ezekiel Odero sasa wanataka yeyote aliye na ushahidi dhidi yake ajitokeze. Mawakili hao Danstan Omari na Cliff Ombeta wanasema mteja wao anahangaishwa bure na kumtaka ama kumrai yeyote aliyedhulumiwa au kuhangaishwa kwa njia moja au nyingine na mhubiri huyo ajitokeze au kuripoti katika kituo chochote cha polisi. Hata hivyo, wakati huo huo, mawakili hao wanasema watamshtaki Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kwa kumhangaisha na vilevile kumharibia jina mteja wao. Mawakili wa mwinjilisti Ezekiel Odero sasa wanataka yeyote aliye na ushahidi dhidi yake ajitokeze. Wakizungumza siku ya Jumatatu, mawakili hao walisema yeyote aliye na ushahidi wa uhalifu anaodaiwa kutenda anapaswa kuupeleka kwa kituo chochote cha habari au kuripoti kwa kituo cha polisi. Mawakili wa Pastor Ezekiel ambaye ni Danstan Omari na Cliff Ombeta walisema hakuna mlalamishi katika kesi hiyo na ilhali polisi wanaendelea na msako mkali.
Until this particular moment, including any person, nobody has come forward to say that Pastor Ezekiel or the church has done him any wrong. Nobody has come to say that Pastor Ezekiel has murdered any of their persons. Nobody has come forward to say that he has starved anybody. Nobody has come forward to say that he has denied them education. Nobody has come to say that he has radicalized them in any way. Nobody has come to say that he has laundered money through them or that they have laundered money through him. Nobody has come to say that the children who they said are supposed to have been serving cruelty have not come forward. So what we are saying is this. This is not Pastor Ezekiel's speech. But he is wondering, and we are wondering, because these investigations are going on on a blank note.
Ujumbe wetu kama mawakili ni kwamba tunawarai Wakenya wote, yeyote anamwekea shtaka Ama yeyote ambaye ana statement ya kuandika aende katika vituo. Naambiwa kwamba karibu kuna 5000 police stations katika taifa la Kenya. Wewe nenda pale, andikisha statement ya kutoa ushahidi kwamba unajua na umemuona Pastor Ezekiel akishiriki katika kesi ya mauaji ama kuzika mtu. Isiwe ni polisi peke yao wanajaribu kutafuta, sababu complainant awe lazima awe pale.
Mawakili hao walisema wanaamini katika mfumo wa haki wa Kenya na kuongeza kuwa mahakama itamtetea mchungaji Ezekiel. Pastor Ezekiel alisema hasara ya sadaka na zaka pamoja na uharibifu wa taswira yake na sifa ya kanisa yake ni shilingi milioni 17, na vilevile hasara hiyo ni pamoja na gharama ya malazi zinazotarajiwa na kanisa ambayo ni milioni 2, na vilevile kupoteza chakula ambayo ni shilingi 500,000. Danstan Omari alisema ana maagizo ya kumfungulia mashtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kuendeleza kukiuka haki za kibinadamu na uhuru wa kimsingi wa mteja wake.
Na niliandikia Inspector General barua nikamwambia, wewe tutakushtaki kama in person. Ile sadaka, ile jina la kanisa linaharibiwa, hasa jina la kanisa, ile defamation ya kusema kwamba Pastor Ezekiel ni muuaji, kanisa lake limefungwa, nyumba yake imefungwa. Hiyo tunasema kwa siku moja inagharimu shilingi milioni 20. Kwa hivyo tunataka vyombo vya habari navyo vikuwe sensitive, viache kuharibu jina safi la Pastor Ezekiel.
Kasisi Ezekiel Odero aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 au dhamana ya shilingi milioni 1.5 pesa taslimu siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Haya, tukisonga mbele ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure ameamuru idara ya magereza nchini kuhakikisha kuwashonea mahabusu sare mbili kila mmoja, na pia kuagiza idara hiyo kutekeleza mpango wa kuhakikisha kila mfungwa analala kwa kitanda chake akiwa na matandiko yake mwenyewe. Waziri Kindiki ameongeza kusema kuwa serikali iko mbioni kupunguza idadi kubwa ya mrundiko ya wafungwa kwa asilimia 50 katika magereza yote ya Kenya nchi. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameamuru idara ya magereza nchini kuwashonea mahabusu sare mbili kila mmoja na kuagiza idara hiyo kutekeleza mpango wa kila mfungwa kuwa na kitanda chake.
Tumekubaliana ya kwamba si vizuri wafungwa wetu na wale wako rumande kulala katika hali mbaya, na kwa hivyo tumeanza mpango wa kuhakikisha kila mfungwa katika taifa letu la Kenya lazima awe na kitanda na awe na mattress yake. So I'm depending on you, PS and CGP, to spearhead that process to make sure that we succeed. The government will partner with the private sector and well-wishers to ensure that in the next few months, every prisoner in this country will have one bed, one mattress, one prisoner.
Akizungumza katika gereza la Mwea kaunti ya Kirinyaga, Profesa Kindiki amesema wizara ya usalama itaweka mikakati na sera yote ya kupunguza mrundiko wa mahabusu kwa asilimia 50. Amesema hayo yatatekelezwa kwa ushirikiano na mahakama na wadau wengine katika idara ya haki nchini. Kindiki ameongeza kusema wao kama serikali wanapendekeza matumizi ya njia mbadala ya kutatua mzozo kama vile kupea mfungwa mfungo wa nje na adhabu ya kutumikia jamii kama njia mojawapo ya kupunguza idadi kubwa ya wafungwa.
Lakini nimeona vifaa vyenu vya kujifunza taaluma, vifaa viko chini kidogo. The workshop is in very bad shape, to say the least.
And for that reason, I want to announce that we will be providing Mwea Prison and other prisons across the country with modern workshop equipment to the tune of 1 billion shillings to make sure that our prisons becomes a place for rehabilitation, empowerment, and preparation of our people who are in prison for reintegration to become useful members of society when they are out of prison.
Waziri Kindiki amefichua serikali itaweka shilingi bilioni 1 ya kuiwezesha magereza kuwa na vifaa vya kisasa kwa minajili ya kuwapa wafungwa ujuzi wa kutengeneza vifaa vinavyoweza kutoa ushindani mkubwa katika masoko ya humu nchini.
Tuketi.
Haya ni kwamba maafisa wa polisi ama maafisa wa upelelezi wa DCI wameruhusiwa kuchunguza akaunti tatu zinazomilikiwa na mhubiri Ezekiel Odero kuhusu madai ya kutakatisha fedha. Mahakama ya Milimani ilikubali maombi yaliyotolewa na Inspekta Mkuu Martin Munene ambaye aliomba mahakama ichunguze akaunti za Odero anayeshukiwa kuwa katika mpango wa ufujaji wa pesa. Akaunti hizo ni benki ya Cooperative, Equity, NCBA, HFC na benki ya KCB ambazo zinamilikiwa na mchungaji Ezekiel na kanisa lake la New Life International. Hata hivyo, maombi hayo yamepingwa vikali na mawakili wa Ezekiel, Bwana Danstan Omari na Cliff Ombeta.
Pastor does not know how to feed the children tonight. It is terrible. It has never happened anywhere. A school account to be closed and children are there. It has never happened anywhere in history. And that is why we addressed the president and the deputy president that closing an account of a school is effectively or constructively closing the school. They have failed to close the church, so they have constructively closed the school.
They have frozen the accounts of the church. They have frozen the accounts of the pastor. At least if it is a pastor you wanted, you could have frozen his accounts. Anybody else by extension who benefits or does work for the church and the school is now locked out. Were they given a chance to respond? It did not happen. So when we say that the state is a chameleon, you now understand.
It is not true that Pastor Ezekiel runs any foreign account. This is the Shakahola story to associate pastors' as account as foreign. And remember, Pastor Ezekiel is not a public servant, is not a civil servant. He's a Kenyan, and Article 32 does not restrict the church from doing what it is doing. And those competitors who have ganged up within the Christian faith to fight Pastor Ezekiel, we put you to notice.
Sasa Uholanzi ambapo Rais William Ruto amesema serikali imejitolea kufanya Kenya kuwa kivutio cha kuvutia uwekezaji. Ruto alisema serikali imeweka mazingira mazuri ili kuhakikisha ama kuvutia wafanyabiashara wa kigeni. Ruto alisema hayo katika ziara yake ya kikazi jijini The Hague, Uholanzi. Kuifanya Kenya kuwa kivutio cha kuvutia wawekezaji. Rais William Ruto alisema serikali imeweka mazingira mazuri ili kuvutia wafanyabiashara wa kigeni. Alisema serikali inaboresha kituo chake ili kuwarahisishia wawekezaji kufanya biashara nchini.
The decision we have made is that any VAT tax returns that are due and verified, if they are not paid within 6 months by our Kenya Revenue Authority, you are free to deduct whatever amounts from your other tax liabilities.
Rais Ruto alizungumza Jumatatu wakati wa kongamano la kibiashara lililowaleta pamoja wawekezaji kutoka Uholanzi lililofanyika The Hague nchini Uholanzi. Aliwaambia wawekezaji hao kuwa serikali imetatua ukiritimba wa pesa za ushuru.
Rais pia alitoa wito kwa wawekezaji wa kigeni kuingiza fedha zao katika mradi wa nyumba za bei nafuu, huduma ya afya ya kinga na wafanyabiashara wadogo wadogo. Alibainisha kuwa nchi inakabiliwa na uhaba wa nyumba hasa katika miji mikuu nchini. Haya, tuvuke mpaka na tuelekee jijini Mwanza nchini Tanzania, ambapo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi yani CCM imesema haijaridhishwa na utekelezaji wa miradi wa maji wa Kigogo unaotekelezwa na mamlaka ya huduma za maji vijijini RUWASA kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 5.5. Wakizungumza baada ya kutembelea mradi huo ikiwa ni siku ya pili ya ziara ya kamati hiyo kukagua miradi ya maendeleo wilayani humo, kamati hiyo imemuagiza maneja wa RUWASA kuhakikisha anatekeleza mradi huo kwa wakati ili uweze kukamilika kama ilivyokusudiwa.
Kwa kweli ni mradi ambao ni mkubwa ambao ungekamilika kwa kweli ungeweza kutatua kwanza kero ya maji ya wananchi wetu, lakini pia ungeweza kutubeba sana kwenye mambo ya uchaguzi. Sasa sisi maelekezo yetu yako uyafikishe kwamba kamati ya siasa imefika, imekagua, kwa kweli hawajaridhishwa na mradi jinsi unavyoenda. Tumetambulisha kwamba utakamilika tarehe 30 Juni. Ni kweli hata we mwenyewe umeongea, lakini na uhakika hata we unaelewa kabisa tarehe 30 hautakuwa umekamilika huu mradi. Kwa hiyo tukuombe sana upeleke hayo maelekezo kwamba tunahitaji mradi huo ukamilike mapema.
Na tumalizie taarifa zetu za mwanzo nchini Sudan, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia katika taarifa yake imesema baada ya kuanza kwa mazungumzo ya awali Jumamosi iliyopita, mazungumzo hayo yataendelea katika siku zijazo kwa lengo ya kumaliza vita ambavyo vimeendelea kwa sasa nchini Sudan.
تنفيذها
Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia katika taarifa yake imesema baada ya kuanza kwa mazungumzo ya awali Jumamosi iliyopita, mazungumzo hayo yataendelea katika siku zijazo kwa lengo la kumaliza vita ambavyo vimeendelea kwa wiki ya tatu sasa.
حفاظا على وحدة.
Aidha, mawaziri kutoka nchi za Kiarabu waliokutana jijini Cairo wamekubaliana kuendelea kufuatilia kwa ukaribu kinachoendelea nchini Sudan kwa lengo la kupata suluhu ya kusitisha mapigano yanayoendelea ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia raia. Nchi za Kiarabu zimekuwa zikifanya juhudi kurejesha amani nchini Sudan. Tayari Saudi Arabia, ambayo ni mwenyeji wa mazungumzo kati ya pande hizi mbili, imesema itatoa dola milioni 100 kusaidia kupatikana kwa misaada ya kibinadamu. Martin Griffiths, mkuu wa tume ya Umoja wa Mataifa inayohusika na misaada ya kibinadamu, naye pia yupo nchini Saudi Arabia kusaidia katika mazungumzo ya kusitisha vita ambavyo vimesababisha zaidi ya vifo 700 na watu zaidi ya 100,000 kukimbia nchi hiyo. Mamia ya raia wa Sudan wameripotiwa kutorokea nchini humo na kuingia katika mataifa jirani ya Chad na Sudan Kusini. Wito umeendelea kutolewa kwa pande zinazopigana nchini Sudan kusitisha mapigano na kufanya mazungumzo kama njia moja ya kuepusha taifa hilo kutumbukia katika mzozo wa kibinadamu. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, na kwa wapenzi wa soka ni kwamba mechi mbili ya ligi kuu nchini Uingereza moja imemalizika na ingine inaendelea kwa sasa. Ni kuwa klabu ya Fulham iliweza kuitandika klabu ya Leicester City mabao 5-2, huku klabu ya Brighton na Everton ikiendelea kwa sasa na Everton inaongoza kwa mabao 3-0. Na vile vile katika ligi ya Qatar ambapo nyota wa Harambee Stars Michael Olunga anachezea, ni kwamba mechi hiyo imekamilika mabao 5-2, mabao 4 yamefungwa na Michael Olunga na kumaanisha klabu hiyo ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Qatar. Na kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Kevin Sewe.